Kwa jamaa mmoja analima limaga nyanya, ndizi ndizi.
Dola Mikumi kabla Mikumi.
Jina langu naitwa Josephat Mgalambe, mkazi wa Ruaha Kilombero hapa. Changamoto iliyopo hapa ni daraja hapo limekatika upande chaneli moja, ndo anahangaika hangaika kuweka saa, lakini mimi na zaidi ya masaa 3 niko hapa. Hao wengine tangu jana wako hapa, kama unavyoona malori haya wako hapa. Sisi tuna masaa 3 tuko hapa, hatuelewi tutatoka saa ngapi. Hivi ndo msafara mkuu wa mkoa ulikuwa unapita, tuone na sisi kama tunaweza tukapita hapa. Kwa kwanza mainjinia wa mkoa wao wanatembelea, wanaangalia madaraja, kwa sababu hilo daraja halijakatika ghafla. Limeanza kama lina wiki hivi kidogo kidogo, lakini kufikia juzi tatizo likaonekana kubwa zaidi, jana ndio likashindikana hivyo. Kwa hiyo sio kwamba limekatika ghafla, wao wanatoka ofisini wanatembea tembea kuangalia madaraja.
Hii ya kukaa kama hivi imeanza toka jana saa 2. Zote zimesitishwa, ndo kama unavyoona wamama wanapita, wengine wana nauli moja. Kwa hiyo watoto ndo hawana kitu, ndo wamevuka kwa mguu, mabasi ndo kama hivyo, malori ndo wamekaa hapo, wengine ndo hela za kula hawana, ndo kama hivyo mwandishi wa habari.
Kwa majina naitwa Engineer Patrick Rambika, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo TANROADS Morogoro. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 3 tuligundua changamoto katika daraja namba 12 la barabara ya Mikumi Kidatu, ambapo tuligundua kwamba bimu imegongwa na magogo kutokana na maji mengi na kusababisha bimu hiyo kupinda. Hata hivyo, tulifanya juhudi za kuanza kuirekebisha, ambapo marekebisho yake ni kwamba bimu hiyo ya zamani itolewe ambayo imepinda na kuweka bimu nyingine. Tumejitahidi kwa kufanya hivyo, lakini tukapata changamoto baada ya kifaa cha mara ya kwanza tulichokuwa nacho kushindwa kufanya kazi hiyo. Hata hivyo, tulijitahidi tukawasiliana na wenzetu wa Kilombero Sugar, wakatusaidia excavator ambayo ilifanikiwa kuchomoa bimu hiyo, na hivi sasa tunavyoongea tumeshachukua bimu nyingine na kuweka eneo hilo kwa ajili ya kuweza kurekebisha tatizo hilo. Kwa magari tunaruhusu magari madogo, kwa maana yenyewe uzito wake kidogo ni ambao unaweza kuwa stahimilivu. Magari makubwa tumeyazuia kwa ajili ya usalama. Tunategemea baada ya masaa 4 mpaka 5 kuwa tumemaliza kazi hii ya marekebisho. Hii siku ya leo ni siku ya 4 baada ya kuwa tumegundua tatizo hilo.
Sisi kama serikali na taasisi zilizokuwepo mkoani tumejitahidi ili kuona hii shida iweze kumalizika kwa wakati na wananchi waendelee na safari zao bila shida. Na wala huwezi kutarajia, hichi chuma kilikuweko miaka na miaka, lakini hakikuweza kupinda, lakini imejitokeza tu, na ni vizuri tumeweza tukagundua kabla haijaleta madhara yoyote kwa maisha ya binadamu. Sasa kubwa la wananchi waendelee kustahimili, waendelee kutustahimilia, na serikali ipo kazini inafanya kazi, na kama nilivyosema, baada ya muda mfupi hii kazi itakamilika na watu wataendelea na shughuli zao. Kwa sababu hivi tunavyozungumza ndo mafundi wamo kazini. Sasa hivi nakaribia saa 12 na sisi tumepita ili kuangalia, kukagua hizi shughuli zinaendeleaje kutoka. Kwa hivyo serikali ipo, serikali inaendelea na kazi na lengo lile lile kutatua changamoto hizi zinazotokea katika huu mkoa mbalimbali.